Madhabahu sio mahali pa kuongea kuhusu shida, matatizo. Madhabahu ni mahali pa kubariki watu. Semeni amen. Na ndio maana most of the time tukipata shida, hatukuji hapa kuhubiri shida, tunakuja kubariki watu. Kwa hiyo nyumba ilipofika saa 8 ya usiku, akajaribu kunipigia sister yangu simu, lakini sikuchukua simu yangu. Sikuchukua. Kwa hivyo saa 9 akaanza kuthreateniwa na ule mwanaume. Yule mwanaume akamuitisha 500,000. Sasa sister yangu akawa anatoa pesa kwa benki yake, lakini nadhani sister yangu akawa resistance, wakaanza kupigana pale ndani. Wakati walianza kupigana, yule mwanaume akachomoa kisu na akamdunga kisu ya shingo na ya mguu. Akamwambia, nipigia watu wenyu watume pesa. Sasa ikawa amemhijack, tupigia watu wenyu watume pesa, we mwenyewe toa pesa zote ziko katika simu, toa pesa zote ziko bank. Sasa sister yangu na yeye anakuweka kichwa ngumu, wakaanza kubishana na kupigana. Sasa katika kupigana akamdunga kisu ya mguu na akamdunga kisu ya shingo. Alafu akatoka, akawa ameanza kubreed. Mwanaume akatoka, funga na kufuri, akaigiza mkono akafunga na kufuri. Sasa sister yangu akang'ang'ana kutoka na hana funguo, huyu ameenda na funguo. Sasa alikufia hapo kwa mlango akijaribu kung'ang'ana kutoka aende hospitali ashonwe mguu na atengenezwe shingo yake. Sasa alikufia hapo kwa mlango. Semeni amen. Ila kumzika, na mimi nikaambia familia tumzike haraka, kwa sababu mimi sitaki hawa watu wa media wanisumbue, kwa sababu wanasema Kanyari, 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 sister ya Kanyari. Sasa nikaona watanisumbua, so nikaambia sister, nikaambia mama yangu, maana amekufa na hatafufuka, tumuzike. Kwa hivyo alikufa Thursday saa 10, Thursday saa 10, Friday tukatayarisha kila kitu, Saturday saa 2 tulimzika tukiwa watu 20 peke yake. Na hiyo mazishi kaisha, maana hatukutaka aibu, hata hatukutaka mchango. Hata na wale walikuwa wananitumia mchango nilikuwa na reverse. Nilisema mimi sitaki kuchangiwa juu ya sister yangu, nitatoa pesa zote na nitasimamia mambo yote ya mazishi. Sasa yule mwanaume alimuua, yuko jela huko. Leo nimeona kwa gazeti na kwa TV wamejitokeza wasichana wengine 10 ambao aliwafanyia the same. Mombasa alifanyia wawili,